Yes, bane, karibu sana kwa pamoja tuweze kutazamia wasanii ambao wamefanya vizuri sana mwaka 2025. Leo hatupigwi stori, tunazungumzia takwimu halisi ambazo zimefanyika mwaka huu hapa. Nipo na wasanii wengi sana, lakini mi nitakupa watano tu ambao of course kwa namna moja ama nyingine utawafurahia sana. Bonyeza alama subscribe, lakini pia usisahau ku like na kushare video hii hapa. Namba 5 nipo na Harmonize. Ukisikiliza ngoma kama Me Too, lakini pia ukisikiliza ngoma ya Furaha utapata nafasi ya kuweza kuelewa kitu gani ambacho kimefanya Harmonize akachukua nafasi hii ya tano. Ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitafuta radha tofauti ya mziki wa Bongo Flava kuweza kuutoa katika ule Bongo Flava pure na kuupeleka katika Bongo Flava fulani hivi ambao unaweza ukauzika kimataifa. Ni moja kati ya wasanii ambao wamepambana sana kwa namna moja ama nyingine kuweza kufikisha game yake pale ambapo ilipo. So Harmonize, kulingana na hizo collaboration ambazo zimefanyika tu, basi amepata nafasi ya kukaa hapo. Hatujazungumzia shows ambazo amekuwa akizichapa kuanzia mwaka 2025 mpaka sasa hivi. Tumeshuhudia ameweza kufanya moja kati ya show kipande cha Zanzibar, Kajala huyo hapa. So ni moja kati ya wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanya poa sana, lakini kumekuwa na muziki fulani hivi ambao umepotea pale Konde Gang kwa sababu kuna wasanii ambao wameondoka. Tumezoea Harmonize kwa mwaka amekuwa ni mshikaji fulani hivi ambaye anaachia ngoma nyingi ambazo zina utofauti utofauti sana katika nyanja moja ama nyingine. Kipindi kile Konde Gang ilikuwa na watu wengi sana, huenda pia ilichangia yeye kuweza kuwa na idea tofauti tofauti katika uzalishaji wa muziki wake, lakini so far so good, amefanya poa sana mtu mzima Rajabu Chinga huyu Harmonize bana. Nafasi ya tano imeenda kwake. Nafasi ya nne imeenda kwa mtu mzima Marioo, kulingana na ushawishi wa mziki wake, lakini pia hizi streaming ambazo bwana mdogo Marioo ameendelea kuziweka mwaka 2025, ukizama kwenye jukwaa kama la Spotify, ni moja kati ya wasanii ambao wapo karibu kabisa na mtu mzima Diamond huko juu kinamba. Ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya poa sana. Ngoma kama Nairobi ilimpa nafasi ya kuweza kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, kwa sababu wa Kenya huku kwa kina BN ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanufaika wakubwa sana wa mziki huu, waliweza kuupenda sana na hivyo kumfanya Marioo kuweza kupata nafasi za kimataifa na kuweza kuonekana nchi tofauti tofauti kutokea hapa hapa nyumbani Afrika bana, usio. Ngoma zake zimefanya poa sana na hadi sasa hivi Olua hiyo hapo inafanya vizuri sana, so big shout out kwake. Ni moja kati ya wasanii ambao tuna appreciate kile kitu ambacho amechokifanya. Amekuwa na mambo mengi sana, sijazungumzia shows mbalimbali, lakini pia deals, mikataba ambayo mtu mzima Marioo amepata nafasi ya kuweza kuisign katika kampuni tofauti tofauti, au sio? Mbali na hayo, ameweza kufanikiwa katika hatua moja ama nyingine kifamilia pia amepata nafasi ya kuona familia yake ikiwa na furaha once more time again. So big shout out kwake mtu mzima Toto Badi Marioo bana, Bad Nation inatuhuzunisha kidogo kwa sababu Stans tangia achie ngoma yake moja tu amepotea. Marioo, design kama ufanye kitu ili twende sambamba bana, usio. Nafasi ya tatu imeenda kwa mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Zuhura Zuchu, mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na viewers wengi sana kupitia huko YouTube. Ni moja kati ya kimbunga ambacho kinakuja kwa kasi ya 4G, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana mwaka 2025. Huko YouTube ngoma za Zuchu zimefanya vizuri sana na ameweza kuumiza. Ukiangalia katika waliofanya vizuri mwaka huu ndani ya Tanzania, basi huwezi kusahau kumtaja Zuchu. Ngoma kama Amanda imekuwa ni ngoma ambayo Zuchu mwanzoni aliannounce washabiki zake kwamba ni time ya yeye kubadilika, kuchange na kufanya mziki fulani hivi ambao kwa upande wake anaona ataweza kutoboa kiafrika Afrika, kwa sababu Tanzania ni kama alishamaliza vitu vingi sana. Nakumbuka Zuchu aliachia ngoma hiyo hapo akiwa na majungu mengi sana kutoka kwa washabiki zake kwamba ni ngoma ilikuwa ya kawaida, lakini mpaka sasa hivi I cook, I clean, nini nini sijui nini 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 chumba, watu wana vibe, wana enjoy kwa sababu maisha ni vile ambavyo wao wameamua yawe bana. So wewe ukiamua kuona kitu ni kibaya, wengine wanaona ni kizuri. Ngoma hiyo ilichangiwa baada ya kupigwa remix na moja kati ya mamalikia wa dancehall kutokea kipande fulani hivi cha Jamaica, namzungumzia Spice, ngoma ambayo ilifanya makubwa ya kutosha sana. Ukipata nafasi ya kuingia TikTok, ni ngoma ambayo ilipata zaidi ya challenge milioni 1 na kupanda juu. So big shout out kwake Zuchu, ameweza kufanya poa sana. Lakini sio hivyo tu, Zuchu amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamenufaika kuperform katika michuano ya CHAN Afrika, kombe fulani hivi ambayo inahusisha vilabu vya ndani vya Afrika iliyofanyika kipande cha Kenya, na alipata nafasi ya kuweza kuperform ngoma zake kadhaa, lakini pia ufunguzi wa Yanga Day. Ana mambo mengi sana ya kuzungumziwa Zuchu. Nafasi ya pili imeenda kwa mtu mzima Mbosso Khan. Mbosso Mshedede ni moja kati ya wasanii ambao wamekonga nyoyo za watu wengi sana. Power power we naishiwa power, msipo subscribe naishiwa power. Moja kati ya smash ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya mtu mzima Mbosso Khan EP bana, usio moja kati ya EP ambayo iliachiwa kwa matashtiti sana na watu wengi wameweza kuifurahia sana na kuweza kuenjoy vile vyumba ambavyo vimo kwenye EP yake hiyo hapo Mbosso Khan. Ngoma fulani hivi ambazo zimeweza kuchangamsha sana na kuweza kuwafurahisha. Viora ipo mle ndani bana, madude ni mengi sana, tukisema tuanze kuyazungumzia tutachambua katika ukubwa sana. Ni moja kati ya wasanii ambao wamepiga hatua kubwa sana. Ukiangalia Power tu mjini YouTube views zaidi ya milioni 50 eh? Ukienda huku bonge la dada, so ni mshikaji ambaye amepiga vitu vingi sana toka ametoka WCB, amekuwa na unyama fulani hivi ambao watu wengi wameridhishwa nao bana. Namba moja, ladies and gentlemen, mtu mzima Diamond Platnumz, Simba Chibu D Chibu Dangote, juzi tu ameonekana kwenye official African album ya mwaka 2025 humu ndani akiwa na mtu kama Jason Derulo, Shenseea, ngoma inafahamika kwa jina la We Are Different. So ni mshikaji ambaye tukimjadili ana vitu vingi sana vya kujadiliwa, lakini pia alishinda UMP Music Awards mnamo mwaka 2025 Best East African Act, tuzo ni ya kimataifa hii ambayo mtu mzima Diamond alipata nafasi ya kuichukua. Lakini pia YouTube ameendelea kuwakalisha vizuri sana wasanii kutokea hapa nyumbani Tanzania na Afrika Mashariki, kwa sababu ameendelea kuwa king pale ambapo yupo. Lakini pia alipata uteuzi kwenye Trace Awards kwa Song of the Year na Best Male Artist, moja kati ya tuzo kubwa sana ambazo zinapatikana hapa duniani. Diamond ameendelea kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wameonekana zaidi Afrika Mashariki kwenye platform kama Spotify, lakini pia Apple Music kwa mwaka 2025. Diamond Platnumz hatua zake zimekuwa ni kubwa sana kulingana na kile kitu ambacho pia amekuwa akifanya, ngoma ambazo amekuwa akiziachia sasampa sasampa, collaborations za kimataifa zimeweka pale, shows mbalimbali tulipata nafasi ya kumuona kipande cha USA akiwa na Davido wakienjoy kwa pamoja kwenye shows hizo hapo. Ni mafanikio ambayo kibongo bongo Dulla Makabila sikusemei mzee wangu, lakini ipo siku tutakuona huko, lakini you need to pull up bro, kuna vitu vingi sana vya kufanya. So big shout out kwa orodha ambayo nimeiweka hapo. So wewe ni msanii gani ambao unahisi ilibidi aweze kuwemo ndani bana? Kwenye upande wa Dulla Makabila nimetania tu hapo, au sio? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, tukometisha kinoma noma, tuna respect legend, au sio? Moja kati ya making wa Singeli basi ni Dulla Makabila bana. Bye bye, next time, ciao.